Unaangalia Juu Media.
Ameingiza Kagera Sugar tani zisizozidi 2,000. Ameingiza TPC, Prof TPC hajaingiza bado. Professor Benges, TPC hajaingiza bado. Bado TPC bado, na Bagamoyo Sugar bado. Yes, Mtibwa ndio hii imeingia. Yes, bado haijashuka. Kwa hiyo ukiangalia wote hakuna aliyeingiza over 20% ya total supply. Tunashukuru Bakhresa is a disciplined distributor. Na yeye ndio katika wote aliyetuletea schedule ya importation ambaye tani zake 10,000 zote ziko kwenye meli. Yaani zote 10,000 za Bakhresa ziko kwenye meli, wengine wote 300, 500, 200. Na walijua hatuna NFRA. Sasa kama serikali tusingechukua hatua ya NFRA kuintervene, tungekuwa kwenye tatizo kubwa zaidi kama nchi. Na tunaendelea kuchukua hatua hiyo kwa sababu soko la sukari sio perfect market. Ni soko ambalo kidogo limekuwa likilindwa. Kwa hiyo panapotokea tatizo, mfanyabiashara yoyote atataka atake advantage ili price ifanyeje? Iende juu. Mmeona zile slide. Msingi wa bei ya sokoni kuongezeka ilianzia kiwandani mwezi Disemba, Januari. Walivyopandisha kutoka 2200 na kidogo ikaenda karibu 2900. Kwa hiyo waliongeza kwa karibu shilingi 650. Wholesaler naye akaongeza shilingi 850. Kwa hiyo kutoka bei ya Disemba, wholesaler na kiwanda tu waliongeza 1400. Retailer naye akaenda akaongeza anavyotaka. La pili, changamoto tuliyokuwa nayo, viwanda vilikuwa vina distribution network ambayo ni very limited. Yaani mfumo wa sukari ulivyokuwa, na nataka niseme mbele yenu, confronting, kupasua mfumo wao wa usambazaji na biashara yao hii ya sukari ili mlaji apate advantage ni mapambano, na sisi kama serikali tutakabiliana nayo. Yaani ukishamlea sana mtoto anaamka anapata keki, anapata mboga saba na nini, siku ukitaka kumbadilisha inakuwa mtihani kidogo, and we are determined to do that. Distributor Kagera Sugar anatoa sukari inaenda Mwanza, halafu inarudi Bukoba. Sio akili. Yani inarudi wapi tena? Bukoba. Halafu yule mtu wa Mwanza ndio distributor Mwanza, Bukoba, Mara, Shinyanga, Tabora, Kigoma, Rukwa, Katavi. Almost 33% ya population ya nchi hii inamhudumiwa na mtu huyu mmoja. Tumeiconfront. Sasa kwa nini tumeingiza NFRA? Kwa sababu moja tu. Tunajua sheria inawatambua wao, lakini hili ni swala la usalama wa nchi. Sheria inawatambua wao, lakini ni swala la usalama wa nchi. Kwa sababu wangeamua tu kama hivyo, wametuletea tani 1000, wewe umempa 10,000, yeye analeta 1,000. Maana yake tungekuwa kwenye matatizo makubwa. Na tarehe 10 kabla ya mwisho wa mwezi, mzigo mwingine wa tani 50,000 ambao unapitia mkononi mwa NFRA na aliyeingia makubaliano na NFRA na wenyewe unaingia. Kwa staili hii tunampa mandate NFRA ya kuendelea kuingia makubaliano na makampuni ya kuleta sukari huko wanakonunua wao, na sisi ndiko tunakofanya nini? Tunakonunua, tunaingiza. Na sukari hii Mheshimiwa Rais kaipa incentive ya kodi. Fikirieni jamani, nyinyi waandishi, it's unfair. Wamepewa incentive, huyu hapa Terry. Tax incentive wanazopewa sekta ya sukari, hakuna sekta inapewa hizo kwenye nchi. Wamepewa ardhi bure kwenye nchi hii kwa ajili ya kulima wengine. Wamepewa protection kwa zaidi ya miaka 20 kwenye nchi hii.
Halafu imetokea El Nino, wanaamua kufanya walichokifanya. Najua ni maumivu kwa Watanzania for a short period of time, lakini hii ndio itakuwa cure ya sekta ya sukari for the rest of our life. Kwa hiyo hiyo ndio taswira, na washukuruni sana. Nimeacha nini? Ni hivi, watu wote wanaanzaga kuibiwa mjini. Wajuaji wote wako hapa, wapiga dili wote wako da. Kwa hiyo matatizo yote yanaanzia wapi? Mtibwa akizalisha, distributor yuko Dar es Salaam. Sijui mmenielewa lakini. Halafu ndio itoke Dar es Salaam iende Dodoma, itoke Dar es Salaam iende Mtwara. Coca-Cola ana depot kila wilaya. Tumewaambia na kisha anza kukaa nao mmoja mmoja, na mimi nitumie platform hii na naongelea Ikulu. Lazima wafungue depot kila mkoa wa nchi hii. Lazima.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.